200 ijaze 1000 hapa, 200 tu.
Inshallah, inshallah. Haya, Qur'ani 471.
Ngapi ngapi? 471.
Anauliza Yesu ni Mungu au ni kiumbe?
100 ndio imebaki.
Tena ukiuliza swali mimi siendange kando, direct mahali ulipouliza. Qur'ani 457.
157. 457 inasema.
157.
Naye baba inasema hivi. Qur'ani 457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Alafu ngoja kidogo, kwa sababu kuna wenzetu hapa wanaangalia kwa mtandao. Waislamu wale ambao wanatuangalia wahitaji hii. Hii ni receiver.
receiver
Hii ndio receiver tunahitaji. Receiver ambayo inahitaji 28,000, ambayo quality nzuri ambayo itatusaidia. Hii imepeleka peleka kwa fundi, na hizi vitu za Mchina, wewe ukipeleka mara tatu kwa fundi, hata fundi anakuambia nenda ujaribu ubadilishe nyingine, kwa sababu ukileta sasa inakuwa ni balaa. So tuna shida ya microphone wireless ambayo inahitaji 28,000 peke yake Kenyan money. Tukipata mtu anusuru hiyo, safari zetu za dawa zinakuwa wepesi. 471 Qur'an.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, na kwa ajili ya kusema kwao,
Tena ameuliza kwa naye ndio hiyo. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi, nimekuambia Qur'ani 471.
sisi tumemua Masihi. 71, sorry. 171.
Qur'ani 471.
171 na moja. Ninaye baba inasema hivi, Masihi Isa, Masihi Nabii Isa,
Qur'ani 471. Na alafu
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu. Patie microphone.
Yes.
Umeuliza swali namna gani?
Yesu ni Mungu ama kiumbe?
Qur'ani imesema Yesu Masihi Isa bin Maryam ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la nani?
Lake Mwenyezi Mungu,
Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
cha Mungu,
Na wewe ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Swali lingine
Biblia inasemaje?
kuhusu Yesu.
Biblia kuhusu sababu Biblia iseme
Kuhusu Yesu kama ni kiumbe. 19:4 kitabu cha Mathayo. Yaani wewe ukiuliza mbona mimi mwepesi tu kukujibu. Kwa Qur'ani ushaelewa Yesu ni kiumbe.
19 Mathayo.
Kwa Biblia vipi? 19:4 Mathayo. Muonyeshe hapo na macho yako.
Angalia na macho yako. Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
hamkusoma ya kwamba
hamkusoma nyinyi ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo
yeye Mungu aliyewaumba mwanzo?
aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Patie microphone. Yesu alikuwa ni mwanaume ama ni mwanamke?
Yesu alikuwa mwanaume,
Na Yesu anatuambia yeye aliyeumba mwanzo aliumba mwanaume na mwanamke.
mwanamke.
Kumbe ukiona Yesu akiwa mwanaume ameumbwa na nani?
Haijasema ameumbwa na Mungu, lakini nakuuliza swali rahisi hivi.
Ngoja rahisi.
Biblia haijasema Yesu ni kiumbe. Hiyo ni yako ya kujaza, sababu mwanaume, kwa hivyo ni kiumbe.
Na Yesu amekosea?
Yesu amesema hamukujua mliumbwa, hakusema niliumbwa
Wala sina tatizo. Ametuambia ukiona mwanaume unajua ameumbwa na nani?
na Mungu.
Na Yesu alikuwa ni mwanaume, tukimuona tunajua ameumbwa na nani?
Hapo hapana, hatuendi namna hiyo.
Ngoja. Yesu alikuwa kwa
Yesu ametamka akasema, mimi nimeumbwa na Mungu.
hakuna shida. Ndio nauliza, Yesu alikuwa kwa mimba ya Mariamu?
Ehe, kweli.
Alikuwa mimba?
Ehe,
44:24 Isaya.
44:24 mambo ni ya Isaya.
Alafu ukifika hapo pia na wewe utanitolea wapi Ibrahimu alisema mimi Ibrahimu nimeumbwa na Mungu?
Allahu Akbar.
Ama Musa, wali Musa anasema mimi Musa nimeumbwa na Mungu. Kuna mambo mengine ni logic. Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu sio mwanaume.
Na Yesu alikuwa ni mwanaume ametahiri siku ya 8. Sasa Mungu akitahiri, sasa aliyetahirisha Mungu si ni mkubwa kuliko huyo Mungu?
Bwana.
48:24 haraka haraka baba.
48:28 inasema.
44.
44 44 24 Isaya.
Haya sawa.
Na umuonyeshe hapo.
44:24. Haya usome ndio hiyo. Bwana mkombozi wako, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kama kumbe anayeumba vitu tumboni ni nani?
Ni Mungu
So ukiona kitu chochote kimekaa tumboni kimeumbwa na nani?
na Mungu
Yesu alikaa tumboni, hakukaa tumboni?
alikaa tumboni na Mungu.
Maana yake kaumbwa na nani? Leta swali lingine.
Sikiza sasa.
Haya.
Sasa niko na swali nataka unielezee pande hii, lakini kabla ueleze, naomba ukamsomee Petero wa pili 3:6, tuanze mahali pale.
3:6 Petro wa pili. Alafu wewe ni saa kugundua wewe ni msabato.
Kama umesua umegundua namna hiyo, nashukuru Mungu.
Ni kweli? Ni kweli?
Twende.
Ni kweli? Ampe ni kweli?
Au msabato.
Ampe, ni kweli?
Ni kweli kabisa, majira
Kesho utapata muda. Utakuja mapema. Majira ya saa 10.
ya hapo tuko na wewe, twende kazi.
Saa 10 utakuja. Asante sana. So jo kesho saa 10 manake tunaenda kuswali magharibi. Na wewe
Hivyo umefika hapo umeahirisha, si tusome haraka tuone vipi.
asome hiyo hata kunaweza adhiniwa any time.
Okay, ni kama unachia ile fungo serikali tu.
Mpe asome hiyo. Manake naona kuko karibu kuadhiniwa. Lakini mimi nakuahidi ukija kesho saa 10 inshallah biidhnillah tunaanza na wewe.
Petro wa pili
Mwanzie haraka haraka hiyo asome.
tunasoma na tunafunga. Kwa Petro wangapi? 3:6. 3:6. Unataka tena Warumi?
Time.
Haya, Warumi ngapi ngapi?
Ngoja kwanza.
Amesema Warumi.
Msomee haraka haraka.
Haya, 9:5 Warumi.
9:5 Warumi haraka haraka baba.
Haya, nayo 9:5 mambo ni ya Warumi.
Sije kukazi.
9:5. Na masafi mababu ni wao, hapo ndio anataka. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Patie microphone.
Anayo imani yake ilikuwa hapo tu.
Naam baba.
Twende.
Hiyo ndio ilikuwa imani yake.
Uliza swali.
Wewe ndio nakusubiri. Hii inasema ambao mababu ni wao, katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili ambaye ni Mungu wa kuhimidiwa milele. So wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu,
Mababu.
So hakuna Mungu mwingine, ni Yesu.
hakuna mungu mwingine.
Ni Yesu.
Yesu hapa alijidhihirisha kwa njia ya mwili.
Asante. Na saa hii Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni akiwa Mungu.
Akiwa nani? Unasemaje twende mbinguni? Unasemaje twende mbinguni?
Tunasemaje twende mbinguni aje?
7:54. Ngoja nakupeleka na maandiko. Si umesema Yesu yuko mbinguni?
Mmesema mnaenda kuswali, tunakutana kesho.
Kumbe wewe unataka
Kumbe unakataa.
huyu jamaa ni mjanja sana.
Hata kujifanya
Mmekataa fungu langu la pili, tukasema mnaenda kuswali.
Mpe huyo. Wewe umetuambia Yesu ni Mungu. Na mimi sibishi. Nataka umetuambia saa hii Yesu yuko mbinguni ni Mungu. Nataka tuende mbinguni tuangalie kama Yesu ni Mungu. Lakini kabla tujaenda mbinguni tuulize kati ya Mungu na Yesu nani mkubwa kuliko mwingine? Mpatie microphone kwanza.
Wote ni sawa.
Kwa Yesu na Mungu wote ni sawa.
Sawa.
14:28 Yohana, wewe tuulize
14:28 mambo ya Yohana.
haraka haraka wewe, kama tungepata watu kama hawa watu wangekuwa Waislamu wengi.
Hapa
14:28 Yohana.
inasema msikie ya kwamba
Adhana iko karibu. Yesu anasema mulisikia ya kwamba
mimi niliwaambia, mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelilipenda mungelifurahi, kwa maana, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Alisema naenda kwake ama naenda wapi? Kwa Mungu.
Yesu anasema
Elewa vizuri. Yesu anasema naenda wapi?
naenda kwa Baba. Rudia.
Haya, umechanganyikiwa sana. Inasema
Ai, haraka haraka.
mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu.
Naenda zangu.
Endelea.
Zake wapi?
Inaelewa?
Malizia ali time ndio hiyo.
Tamko inaenda. Hai, inasema Naenda zangu tena naja kwenu.
Naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda.
Kwa nini? Kwa nani?
Naenda kwa Baba.
Kwa nani? Yesu anasema I'm going to my father. Kwa nini aende kwa baba yake? Malizia.
Kwa maana Baba
Kwa maana Baba
ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Na wewe umetudanganya Yesu na Mungu ni sawa.
Wacha kutudanganya mapema bwana.
Wewe umetudanganya hapa, Yesu na Mungu ni sawa.
Kutudanganya bwana.
Lakini Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko mimi.
Kuliko mimi.
Kwa sababu Yesu ni binadamu na binadamu hawezi kuwa sawa na Mungu.
Kabisa.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema.
Ngoja, kwa sababu ya time acha tukuje kesho.
Haya.
Na uje saa 10 hivyo umeahidi. Kama umeahidi saa 10, saa 11 uwe hapa. Tuanzane na wewe kwa sababu wale wengine kidogo wako kando kando. So ukuje kesho. Hebu mpe mic. Mpe mic.
Haya.
Nyinyi wa Sabato mnasherehekea Krismasi?
Sabato
Hapana, ndio kesho.
Kristo, kuna mambo tunaamini pale.
Oh, kuna mambo mnaamini pale.
Ndio.
Yesu akikufa tu kuna kitu mnafaidika.
Ndipo kutoka kitabu cha Yohana 3:16
Yohana 3:16 msomee baba.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu.
Hajasema Mwenyezi Mungu, siongeze.
Inasema 3:16, acha nimsomee.
Usisome kizamani zamani. Soma kisasa sasa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic. Mtuku. Hii aya imesema Yesu amekufa.
inasema alipenda ulimwengu.
Aliyependa ulimwengu ni nani?
Kwa hivyo ile key point pale ni yule yoyote, haimaanishi ni Muislamu ni Mkristo. Yoyote yule ataamini atapata uzima wa milele.
Hiyo aya imesema ni Yesu. Hiyo andiko imesomwa, imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, sawa, hata akamtoa mwanawe nani?
Ndio Yesu Kristo.
Imeandikwa wapi? Hebu rudi andiko baba.
Inasema
Waislamu pande Salim. Amemtoa mwanawe pekee Yesu. Simamia hapo.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali mpe mic.
bali awe na uzima wa milele.
Hapo umesikia jina ya Yesu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijakataa, kwa mdomo yako umesema. Andiko imesema kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje?
Aliupenda ulimwengu.
Hata akamtoa mwanawe pekee, sawa?
Ndio Yesu Kristo.
Huyo mwana ni nani? Imeandikwa wapi ni Yesu? Mimi sina maneno, uniambie tu hii andiko imesema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu alipenda ulimwengu. Short and clear. Hapa haijasema ni Yesu. Biblia inatuambia tusiongeze maneno la Mungu, sawa? Wala tusipunguze. Tukiongeza maneno la Mungu tutaongezewa mapigo. Sawa ndugu yangu? Sawa ndugu yangu?
Ndio
Biblia imesema kwa maana jinsi Mungu alifanyaje?
aliupenda ulimwengu.
Hata akamtoa mwanawe pekee, sawa?
Ndio.
Nipe ni mtoto gani huyo mwana? Pengine anaweza kuwa ni mimi. Hata hujui.
Si wewe.
Huyo mwana ni nani? Huyo mwana, hebu mpe Michael, mpe Michael. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, napenda wanadamu wote na napenda kuzungumza neno la Mungu. Ubarikiwe sana Michael. Michael, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo. Ile aya ilisomwa, ilisemaje? Tunataka mashahidi
Alimtoa mwanawe wa pekee.
wa pekee. Huyu mwana tunajua ni nani?
Sijui ni nani.
Asante sana. Mpe mic yule. Wewe ulijuaje ni Yesu? Huyu ndugu yetu ni Mkristo mwenzako anasema hajui huyo mwana ni nani. Sawa?
Wewe ulijuaje?
Nilijua kwa sababu kuna God the Father, the Son and the Holy Spirit.
God the Father, the Son and the Holy Spirit.
The Trinity.
Imeandikwa wapi?
Mathayo.
God ayatoa. Ikisema God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, leo utanipeleka kanisani. Toa hiyo andiko.
Haya.
Mathayo toa. Ikisema God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ai, hii msikiti tunabadilisha.
Kwa hivyo swali langu nailenga kwa sababu mimi ni Kristo, si ndio?
Silengi. Wewe ni Mkristo.
Na wakati tumesomewa hiyo Yohana 3:16, hakuna specification ya kwa inasema yoyote yule, haisemi ni Muislamu Mkristo, aaminie apate uzima wa milele.
Ndugu yangu usiruke. Sijakataa ndugu yangu.
Wewe unaamini Yesu Kristo?
Mimi naamini Isa bin Maryam, mtoto wa Mariamu, mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Tofauti ni gani kama Yesu ni mtoto wa Mariamu? Wewe alisaliwa, Mariamu alikuwa ameolewa na Yusufu.
Ai, imeandikwa wapi? Story yako ni nzuri sana. Kumbe Mariamu aliolewa.
Sasa kama tunaamini Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu, unaamini hivyo wewe?
Hebu mpe mic yule. Ndugu yangu, wewe unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu? Wewe ndio Mkristo? Unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
Hai, sijaamini mimi.
Hujaamini, mpe mic. Kwani wewe ni Mkristo umetoka wapi? Huyu anasema haamini kama Yesu ni mtoto wa Mungu. Wewe Mkristo ambaye unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, ulitoa wapi?
Nawe unaamini Yesu ni mtoto wa Miriamu?
Mimi naamini Yesu. Mimi naamini.
Hiyo ni imani yako, mimi niko na imani yangu.
Kwani Wakristo wako tofauti?
Sivyo? Sasa unaleta unaleta
Mpe mic yule. Mpe mic yule. Ndugu yangu, wewe imani yako hujui Yesu kama ni mwana wa Mariamu, sawa? Hujui kama ni mwana wa Mungu, sawa? Unajua Yesu ni mwana wa Mariamu, sawa?
Yesu ni mwana wa Mariamu.
Mimi najua Yesu ni mwana wa Mariamu, sawa? Na wewe ni Mkristo, sawa? Mimi Muislamu naamini vile unaamini, sawa?
Juu Yesu alizaliwa na Mariamu.
Asante sana. Mpe maiki yule. Ndugu yangu, Mariamu alikuwa Mungu.
Yes. Alikuwa mwanamke kama Yesu.
Mwanamke akizaa atazaa nini? Mwanamke ni mwanadamu, si mwanadamu?
Ilikuwa idhinisho na kuna maana fisha ilikuwa Mariamu kumzaa Yesu Kristo.
Sisi tufundishe. Mimi Ndugu yangu, mimi sijakataa maneno yako matamu mazuri, sawa?
Yes. Yes. Ndio.
Umetupatia leo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Thibitisha. Sina maneno mingi, thibitisha. Waislamu pandeni, Waislamu, Waislamu, Allahu akbar.
Muhammad na Yesu, tunaamini Yesu Kristo. Nanyi ni Muhammad, ni kweli? Na nikatoa katika hicho kitabu cha Yohana, nitatoa ingine katika kitabu cha Warumi 5:8.
Umetoa wapi?
Warumi.
Aya, toa Warumi 5:8. Iseme Yesu ni mwana wa Mungu.
Iseme hivi alitufia sisi.
Ai, tena ni kifo.
Si tuna wewe unalenga hiyo.
Hebu mpe mic yule.
Nimeuliza Muhammad alikufa wapi?
Mpe.
Kwa ajili ya
Muhammad alikufa akazikwa. Kaa naye mic, mpe mic. Muhammad akakufa akazikwa kama Ibrahimu, kama Musa, kama Daudi, kama Suleimani. Sawa ndugu yangu.
Tusomee pia.
Haya, msomee hiyo Rumi.
Warumi 5:8 inasema,
Mababu ni wao.
Inasema bali Mwenyezi Mungu
Bali Mwenyezi Mungu
aonyesha pendo lake
aonyesha pendo lake yeye
yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa alikufa kwa ajili yetu
Kristo Kristo alikufa kwa ajili yetu
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Mpe maiki.
Yesu alitufia hapo tunaona.
Yesu alitufia sisi.
Tuambie sasa Muhammad aliwafia wapi?
Muhammad amekufa, kaa na maiki usipeane. Ona kwani imekuwa moto. Ndugu yangu, Muhammad amekufa na hajafufuka.
Yeah.
Na Yesu mimi kwa imani yangu hakukufa.
Alienda wapi?
Alienda wapi? Mpe mic yule. 457.
Qur'ani
157.
457. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Iseme baba.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Vizuri.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Mpe mic. Tunaambiwa kwa ajili ya kusema kwao, sawa? Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kuna watu walisema, sawa? Tunaelezwa vile wamesema. Twende baba.
Sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sisi Mpe mic. Walisema tumemua Masihi. Isa alikuwa Masihi kwa Masihi? Ndugu yangu, Yesu alikuwa Masihi kwa Masihi?
Mesaya.
Mesaya. Kuna watu walisema kwa ajili ya kusema kwao.
Si watu walisema, ni wanabii.
Hebu rudi andiko.
Nabii Isaya alimuita Mesaya.
Hebu rudi andiko.
Sasa ukisoma Qurani na soma Biblia tutaelewana.
Hebu mpe mic yule. Huyu hata yuko zaidi. Mpe mic yule. Ndugu yangu, ubarikiwe sana. Kuna swali ya kuuliza Waislamu. Huyu mimi nimeona sio peke yake, wako wengi. Sio peke yake, wako wengi sana. Kuna swali ya kuuliza Waislamu.
Swali mimi nasaiuliza. Wenyi Waislamu mnaamini Muhammad?
Sisi tunaamini Muhammad.
Nao Wakristo wanaamini ati Yesu.
Wanaamini Yesu. Sisi tunaamini manabii wote. Sawa ndugu yangu? Mpe mic yule. Mpe huyu. Qur'ani 2:285.
2:200 ngapi?
85.
85.
Mkono ya paka baba, walimu wako wengi.
Nafika maeneo yale.
Twende baba.
Inasema
Mtume
ameamini aliyeteremshiwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Mpe mic. Tunaambiwa mtume wetu Muhammad, mpe mic yule. Tunaambiwa mtume wetu Muhammad ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, sawa? Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Twende baba.
Inaendelea kusema hivi, na Waislamu pia wameamini hayo.
Mpe mic. Tunaambiwa Waislamu pia wameamini yale yameteremshwa kwa Mtume Muhammad, sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Inaendelea kusema hivi, inasema wote wameamini Mwenyezi Mungu.
wote Mpe mic. Mtume Muhammad na Waislamu wote wamemwamini nani?
Yesu.
Umegeuza kibao?
Tunasema
Wamemwamini Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Mwenyezi Mungu sio Yesu.
Sio Yesu. Yesu ni kiumbe tu.
Yo.
Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Mtume Muhammad na Waislamu wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, sawa? Wewe umeamini Mwenyezi Mungu?
Muhammad na nini, Mkiislamu na Mkristo wanaamini Mungu.
Wote wanaamini Mungu, sawa? Haya, twende baba.
Na malaika wake.
Mpe mic. Unaamini malaika wa Mungu wako?
Malaika wako.
Na Waislamu na Mtume Muhammad wanaamini malaika wa nani?
Wa Mungu.
Haya, twende baba.
Na vitabu vyake.
Mpe mic. Mtume Muhammad na Waislamu wanaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, sawa?
Ni kweli.
Unajua vitabu vya Mwenyezi Mungu ni vitabu gani?
Sielewi vizuri.
Uelewi. Usifunge pale baba. Pale pale tu 120, mpe 121. Mpe huyu. 3 2 121.
2 mia ngapi? 121.
2:121. Kwani umeenda wapi tena?
Inasema 2:121. Inasema Wale katika katika ahlul kitabu tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kusomwa,
Iseme baba. Wale ahlul kitab, tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotea,
bila kupotoa tafsiri yake na kutoa hili na kutia lile, hao
hao huamini Qur'ani wakasilimu.
wakaamini Qur'ani Mpe maiki. Ndugu yangu, nilikuuliza Mtume Muhammad na Waislamu wanaamini vitabu vilivyokuwa kabla yake, sawa?
Ni kweli.
Nikakuuliza hizo vitabu unajua, ukaniambia hujui, sawa? Unajua Taurati,
Torati, Zaburi,
Zaburi na Injili, sawa?
Na Injili.
Qur'ani imetaja haikutaja?
Ikutaja.
Wewe rudia andiko pale pale.
Wale katika ahli kitabu,
Wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu Torati,
tuliowapa kitabu, mpe maiki. Imetaja haikutaja Taurati?
Imetaja Torati.
Asante sana. Twende baba.
Injili,
Mpe maiki. Imetaja Injili haikutaja?
Imetaja.
Haya, twende baba.
Zaburi.
Mpe maiki. Imetaja Zaburi haikutaja?
Sawa.
Ila hii Qur'an inatoa vitabu vilivyokuwa kabla yake, sawa? Sawa ndugu yangu. Asante sana. Yesu alipewa kitabu gani?
Tatu: Torati, Zaburi na Injili.
Wewe ni Mkristo kweli? Ndugu yangu. Wewe ni Mkristo kweli? Yesu alipewa kitabu gani?
Torati, Zaburi.
Zaburi alipewa Daudi, sawa? Taurati akapewa Musa, sawa? Yesu akapewa kitabu gani?
Injili.
Asante, twende baba, maliza hiyo aya ya mwisho.
Inamalizia ikisema hivi, wakakisoma,
Hey! Mpe maiki. Wakikisoma Taurati, wakisoma Zaburi, wakisoma Injili, bila kupotoa tafsiri ya Injili, tafsiri ya Zaburi, tafsiri ya Taurati, kutoa hili na kulitia lile. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Haya, twende baba.
Hao huiamini hii Qur'ani,
Hao wakaamini hii Qur'ani. Kama umesoma Taurati, ukasoma Injili, ukasoma Zaburi, ukisoma Qur'ani, utaamini hii Qur'ani. Mpe maiki. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Sasa sisi Waislamu, sisi tunaamini manabii wote au tunaamini Muhammad pekee yake? Rudia ile aya nilikupatia 85.
Inamalizia ikisema hivi, na mitume yake,
Hey! Na mitume wa Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Sisi Waislamu tunaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Haya, twende baba.
Inamalizia ikisema hivi, na hao Waislamu na mtume wao
Hey! Na hao Waislamu na mtume wetu Muhammad tunasema
husema, hatukufuatisha,
hatutofautishi
hatutofautishi baina ya yoyote
baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu yoyote
katika mitume yake,
katika mitume wa Mwenyezi Mungu wote.
wote tunawaamini na husema tumesikia
Sisi Waislamu tunawaamini hey, tumesikia maneno ya Mwenyezi Mungu na tunatii maneno ya Mwenyezi Mungu.
na tumetii
Mpe maiki. Ndugu yangu, sisi Waislamu tunaamini manabii wote na tunaamini Mungu ni mmoja. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli hapo.
Na wewe si ni Mkristo? Unaamini Muhammad?
Naamini Mungu.
Unaamini Mungu? Biblia imekuambia umwamini Mungu peke yake? Unasomanga Biblia? Unasomanga Biblia?
Nasomaga
Hebu onyesha hiyo Biblia babu. Angalie vizuri, hiyo ni Biblia ama ni kitabu gani? Angalia vizuri, ni Biblia ama si Biblia? Ndugu yangu, ni Biblia au si Biblia?
Inaonekana ni Biblia.
Inaonekana au ni Biblia?
Ni Biblia.
Hebu toa John 3:16.
Hadi macho.
Haya, pole sana. Mpe mic atakusomea. Baba, je, wale wanadamu wanatumia kitabu cha Biblia wanafaa kuamini manabii wote au wamwamini Yesu peke yake? Sawa ndugu yangu?
Naam.
20:20 Mambo ya Nyakati wa Pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili
20:20, angalia.
20:20.
Aya zamani sana.
Nzuri sana. Inasema hey, Mambo ya Nyakati ni wa Pili 20:20.
Ndio twende baba. Iseme baba.
Biblia hii haina haya kusema hivi. Acha nikamate mwalimu.
20:20 baba.
Inasema hey, 20:20.
Hey,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje ya jangwa
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao
Mpe maiki yule. Tunaambia hawa ni wana wa Israeli. Sawa ndugu yangu, waliopewa neno kabla yetu walikuwa Waisraeli ama walikuwa Wakikuyu?
Walikuwa Waisraeli.
Waisraeli ndio waliopewa neno kwanza, sawa? Ndio baadaye sisi ikatufikia, sawa?
Tunaambia wana wa Israeli wakaamka mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, sawa?
Ni kweli.
Haya, twende baba.
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati
akasimama akasema,
mpe maiki. Wana wa Israeli walikuwa wakitoka asubuhi, kuna kiongozi wao alikuwa akiitwa Yehoshafati, akasimama mbele yao akasema na wao. Sawa ndugu yangu, hatujui amesema na wao na nini.
Ni kweli. Kuna
Sawa ndugu yangu, haya, wacha Biblia ituambie. Twende baba.
Inamalizia ikisema, nimesikia enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Pole pole baba, pole pole, mos mos.
Inasema hivi, Yehoshafati akasema,
Yehoshafati akazungumza na wana wa Israeli akasema,
nimesikia enyi Yuda,
nisikieni enyi Yuda, sio nimesikia, nisikieni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mpe maiki. Watu gani wanaishi Yerusalemu?
ni Wayahudi.
Wayahudi. Haya, twende bana.
mwaminini Bwana Mungu.
Mpe maiki. Yehoshafati anaeleza Wayahudi wamwamini nani?
Mungu.
Mungu, sawa? Ungetoa sauti ya ugali bwana.
Anamwamini Mungu.
Asante sana, ubarikiwe. Twende baba.
Mwaminini Bwana Mungu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Inamalizia ikisema hivi,
ndivyo mtakavyodhibitikiwa.
waaminini manabii wake.
Mwaminini manabii wake. Mpe maiki. Ndugu yangu, ukisikia manabii wake ni moja au ni wengi?
Ni wengi.
Asante sana. Wewe mwanadamu uliyoko duniani unafaa kuamini manabii wote, sawa?
Ni kweli hapo.
Ni ukweli? Asante sana. Wewe unaamini Muhammad ili uamini manabii wote?
Nastahili umwamini. Hata yeye ni nabii kama Musa.
Asante sana. Unamwamini Musa?
Si Musa ni hata alikuwa nabii.
Asante sana. Unamwamini Daudi? Suleimani?
Ni wenu manabii wote hao.
Unawaamini eh? Na Muhammad?
Nastahili umwamini.
Asante sana. Asante sana.
Hata yeye ni nabii.
Unastahili kumwamini Muhammad. Sawa ndugu yangu, mpe maiki yule. Nisomee Qur'ani baba. 43:40.
43 40.
40.
43:40.
Twende baba.
Inasema hivi. Inasema Je, 40 inasema hivi.
Iseme baba.
Je, unaweza kuwasikili
Kitabu gani unasoma baba?
43:40.
33:40.
33:40.
Twende baba.
Inasema hivi mwalimu. 33:40.
Iseme baba.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu.
Muhammad Mpe maiki. Tunaambiwa na Qur'ani Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wetu, sawa?
Kweli.
Haya, twende baba. Sikiza, yeye ni nani?
Bali ni mtume wa Mungu,
yeye yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na mwisho wa mitume,
na ni mwisho ya mitume.
Na Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wetu, sawa?
Kweli.
Lakini yeye ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na ni mwisho ya mitume, sawa?
Kweli.
Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Ukiamini hayo, wewe umeamini Muhammad, unakuwa Muislamu. Unasemaje?
Mimi naweza sema kwangu mwenye anaamini Muhammad hajakosea, na mwenye anaamini Musa hajakosea.
Asante sana. Je, wewe umemwamini Yesu?
Namwamini Mungu.
Unaamini Mungu na unaamini manabii wote?
Na naamini manabii wote.
Unaamini manabii wote? Yesu si unamwamini ni mtume?
Alikuwa mtume.
Alikuwa mtume, hata mahali aliko ni mtume na akarudi. Sawa ndugu yangu. Alitumwa wapi?
Sioni wapatiana Injili.
Waislamu Wapi? Injili. Aliambiwa aeneze wapi?
Hii duniani.
Duniani. Haya, Ustadh Hassan Kariuki, Yesu tunaambiwa alitumwa duniani na akawa anaeneza Injili. Sawa? Karibu sana Ustadh Hassan Kariuki, dakika ni zako. Tuendelee. Karibu sana.
Naam, shukrani Mwalimu Ali. Nataka tuanze tuangalie namna gani sasa. Nianze na nani? Na Mr. Kamau. Kamau. Wana atia?
Hakuna mbaya.
Ũhoro waku?
Kumoru.
Okay. Wewe Muithiramu kana wewe Mkristo?
Niĩ ndĩ Mũkristo.
Mkristo. Okay, nĩ ũthiaga kanitha, nĩ kũrĩ angĩ matathiaga kanitha?
Nĩthiaga.
Nĩ ũthiaga? Okay, sawa sawa. Wega mũno ngorwo nĩ ũthiaga. Now, kuna swali ungetaka kuniuliza. Mwalimu amemaliza maswali yake kwanza ya kwanza, tunakuja part 2 sasa. Sasa hebu niulize mimi swali. Mimi ndio nimeingia sasa na hii ni zamu yangu sasa. Niulize swali ambayo inahusiana na Uislamu. Waislamu, kama kuna makosa unaonaga tukifanya, utueleze, tuone pale tutarekebisha. Kama kuna kitu unaonaga Waislamu wakifanya huelewi ni nini, hebu uliza, uko na chance ya kuuliza. Usemage hukupata chance. Chance umepata hapa. Sisi uzuri yetu sisi sio kama kwenyu. Najua kwenyu hamkubali kuuliza swali.
Kweli.
Ukijaribu kuuliza swali unaambiwa we, wacha kuuliza maswali. Si ndio unaambia kwa hivyo?
Ni kweli watu wanasema.
Maswali ya pepo. Ya pepo, sijui mambo mengi hivyo namna hiyo. Sisi kwetu unauliza swali. Hata kiongozi wetu akiwa msikitini, akiwa kuna kitu ambayo tunaona ameenda makosa, tunamuuliziaga hapo hapo hapo.
Ni kweli.
Hebu uliza swali. Huwezi kosa mbili tatu.
Swali naweza uliza?
Uliza.
Ukiwa Muislamu, ukikufa, tuseme umekufa saa hii, unastahili usiku jioni ama kesho?
Ndio. Ndio. Asante sana. Tunaona maswali na kuna kumbe umenyamaza na maswali uko nayo, maswali ya maana. Anauliza habari ya kuzikwa. Kama wewe ni Muislamu, kwa mfano mimi Kariuki, mimi ni Muislamu, si ndio? Je, nikikufa zinafaa nizikwe siku hiyo hiyo? Ndio hivyo, si ndio hivyo umeuliza? Kwanza hii masala ya watu kuzika tangu wakati wa manabii ilikuwaga desturi ni moja. Watu hapo wanawekwa. Watu wamekuja kuanzia juzi juzi hapa Misri ndio wameanza kuweka watu katika friji, mtu akikufa. Hiyo ikatoka kwa wazungu, ikatoka Misri ikaenda kwa wazungu huko. Wakaanza kuweka watu. Ndio naona watu, kuna wengine hapa kwa hata hapa kwetu Kenya, kuna watu wanazika watu baada ya mwezi, si ni kweli?
Ni kweli, hata miezi mbili inaweza.
Hata miezi mbili, mara nasikia mwili imekaa kwa mochari mwaka mzima.
Ni kweli, ni kweli.
Wengine wanapigania sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu mwanadamu hakai siku mingi. Mwanadamu akikufa leo, kufikia kesho, siku moja, siku ya pili anaanza kunuka. Ni kweli rongo?
Au ni kweli? Ni kweli hiyo.
Ananuka sana mwanadamu. Ni maumbile ile Mungu amemuumba mwanadamu. Saa hii uko sawa unuki, lakini kama uogi mwili ama uko na jasho utanuka mwili, sio?
Kweli.
Lakini ukikufa unanuka zaidi. Ndio na sasa Mwenyezi Mungu alikuwa ameambia watu tangu zamani, wao wanazika watu, mtu akikufa anazikwa.
Ni kweli.
Hata kitabu chenyu kimeeleza vizuri sana. Wacha sisi Waislamu kwanza. Wacha nirudi upande yako. Wewe tangu uanze kusoma Biblia, nafikiri wewe ni unaya kanisa, wewe ni mzee. Wewe ni kama age yangu tu, si ndio?
Kweli.
Mchungaji ameshawahi kukuambia kwamba unafaa ukikufa uzikwe siku hiyo hiyo?
Hajawahi niambia ati nikikufa nizikwe hiyo siku.
Hata siku moja. Hata siku moja hajawahi kuambia. Sasa nataka usikize Biblia vizuri. Wacha nianze zamani wakati ya Musa. 21 21 ngapi? Kumbukumbu la Torati 21
21 21 22.
22, Kumbukumbu la Torati.
21 22 Kumbukumbu la Torati.
Hebu tuanze kwa Musa huko mbali kwanza, alafu tukuje sasa upande wa Agano Jipya. Sawa? Ah, twende.
21 22 kweli 22 na si 22 20.
21 22 Kumbukumbu la Torati.
Sorry babu, niko kwa mwanzo bwana. Ai.
Ah, mwanzo hapana. Hamna hiyo.
Uzee naye ndio hiyo babu.
Haiseli mihodi inaingia tu.
Natakana uvae miwani ya mbao.
Ah, usijali, habari sijafika huko. Inasema ikawa akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mwili wake, Ehe.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndiyo. Mpatie microphone. Ehe. Mpatie. Kumbe mtu akifa unaambia utamzika siku hiyo.
Ni ukweli.
Ndio leo sisi Waislamu mtu akikufa tunamzika siku hiyo. Twende Agano Jipya 5:5 Matendo ya Mitume.
Mambo ya Matendo 5:5. Haya, hiyo ndiko inafaa uandike ukasomee nyumbani. Inasema Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walisikia haya.
Aha. Ndiyo.
Wa vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Aha. Aha. Wakafanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Wakafanyaje? Mpatie.
Anayo.
Anania alikufa. Baada ya kufa hawakungojea, vijana wakamchukua wakamfunga katika nini?
Sanda.
Sanda.
Sanda ni hii ya kitambaa ya red.
Kitambaa ile ya white.
Ya white.
Ile ya white.
Oh.
Wakamchukua katika sanda, wakamtoa nje, wakafanyaje?
Wakamzika.
Amekufa siku hiyo.
Ni kweli.
Amefungwa nini?
Sanda.
Na nyinyi mnazika na nini?
Sanduku.
Mlitoa wapi?
Hakuna mahali imeandikwa sanduku inastahili mtu.
Wewe kama Mkristo, si unaamini Yesu alikufa katika imani yenu? Wakati alikufa alikuwa amefungwa nini?
Alifungwa kitambaa.
Kitambaa gani?
Hiyo ya white.
Kumbe mtu akikufa anafaa kufungwa kitambaa ya
Ya white.
Apelekwe wapi?
Kwa wasimu.
Kaburini.
Ya kaburini.
Kaburini. Hata ukisoma hapo 6 unamuona bibi yake Safira naye alikufa. Baada ya kufa naye alifungwa katika sanda, vijana wakamchukua wakamzika.
Kweli.
Kwa hivyo kuzika mtu na sanduku, hebu angalia kwa mfano. Nyinyi mnaenda gharama kubwa sana kuzika mtu. Katika dunia hii hakuna gharama ambaye ni ndogo ya kuzika mtu kama Waislamu. Ile mimi kwa mfano mimi nikikufa natumia shilingi elfu ngapi?
3.
3. Sanda kwanza ni bure. Sanda ni bure. Na zile bamba ni bure. Gari bure. Ziko gari zimejaa hapa. Zinachukuliwa na pelekwa kaburini. Labda yule mtu akuchimba pale kaburi, ule wa kaburi, haya ndio tunapatia kitu kidogo.
Ni kweli.
Lakini wewe unatumia 100,000, 200,000 unapeleka hapa mchangani ikakuliwa na mchanga. Unamnunulia mtu suti mpya, unamnunulia tai mpya, chupi mpya, kiatu mpya, socks mpya, simu mpya, bamba ya 50 atakaongea huko atujui na saa God.
Na amewacha watu na
Hii mambo haifai brother. Wewe kama mtu anakupenda kama ni ndugu yako, Kama ndugu yako anakupenda, si akusaidia wakati uko hai?
Nastahili anisaidie saa ile niko hai, juu nikikufa ananisaidia isaidie.
Atakusaidia na nini? Mama yako akiwa hai, si umsaidie wakati yako, umsaidie wakati yako hai. Ama unataka wakati anakufa ndio unasema mimi nitanunua sanduku ya 150. Na siku ile alikuwa hai, hata mama yako pengine alikuwa analala njaa. Si ni kweli?
Ni kweli.
Unaona? Unafaa msaidie akiwa hai. Mnunulie mama yako nguo mzuri, kiatu mzuri, akule vizuri. Kama ni baba yako hivyo hivyo, mnunulie kitu mzuri, suti kama wazee wengine, akitembea akienda kwa wazee naye anaonekana ako na vijana.
Ni kweli.
Lakini sio ngojea mpaka wakati anakufa, oh, mimi ndio nanunua sanduku, mimi ndio nanunua suti. Kwa nini kumsaidia akiwa hai?
Akasema, wengine wakasema gharama ya sanduku ni yangu.
Sasa hiyo ndio tunasema ni upuzi hiyo. Unafaa mtu msaidie akiwa hai.
Ni kweli.
Hiyo ndio utapata faida kwa Mungu. Lakini kuzika mtu na hiyo sijui sanduku sijui nini, sanduku hakuna. Katika umeona mtu yote katika Biblia alizikwa na sanduku?
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Watu ndio tu wanajiwekea mambo ambayo hakuna. Kwa hivyo kuzikwa ni siku hiyo hiyo. Tena sisi tunaosha mwili. Tunaosha mwili. Hata katika Biblia mwili unaoshwa. Matendo 9:39 na 6.
Matendo.
Najua nyinyi, nani aliwaambiaga mwili ukiwa mochari? Mnaogopa mwili maiti sana ukiwa mochari. Naona wengine hata mochari hawataki kuingia. Nani aliwaambia mwili wa binadamu akikufa hauna faida? Mnaenda mnaachia watu wa mochari. Watu wa mochari wanapanga kama kuni. Naona ukienda wewe ushaenda mochari vizuri. Uone vile wanafanyaga. Wanarusha mtu hivi, hurr, anaekelea ule mwingine. Hurr, sisi Waislamu hatuna hiyo tabia. Tangu zamani Waislamu mwili kama mtu anakufa unaiosha vizuri ile mwili, inarudi kwa Mungu vile ilikuja. Alikuja na nguo. Mtoto akitoka kwa tumbo ya mama yake anakuja na nguo.
Hakuna.
Akishazaliwa kama pale Pumwani ama maternity yoyote, si ndio mzazi wake sasa anachukua ile tunguo, anamfunika. Hata ukikufa ni hivyo hivyo tu. Ile nguo yote unatolewa ile unavaa, unafungwa na sanda, unawekwa pale kaburini, unazikwa na unaoshwa vizuri. Watu walikuwa wanasema, oh, Waislamu wanaoshaga, sijui wanatoa nyama. Nani aliwaambia jameni kwa mambo kama haya? Yaani mnadanganya kwa mambo mengi na mnakubali. Sisi tunaosha mtu vile inatakana aoshwe, ndio hivyo. Soma hiyo andiko.
Inasema Matendo ya Mtume 9:36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Ni Dorkasi, yani paa.
Inasemaje? Ni nani?
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa siku zile akaugua akaafa.
Akafa.
Hata alipokwisha kumuosha.
Mpatie microphone. Huyu ni mwanamke amekufa. Anafanywaje?
Anaoshwa.
Mnafaa mnaosha nyinyi wenyewe. Si kuachia mtu wa mochari. Mtu wa mochari atafanya vile mambo atafanya. Ndio unasikia watu wengine, unasikia amepasuliwa, ametolewa sijui figo, imeenda kuuzwa, sijui ametolewa nini, mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio desturi ilikuwa tangu wakati ya manabii.
Okay, kitambo.
Tangu kitambo. Una swali lingine?
Swali lingine? Nauliza. Sasa inaona Wakristo inasemekana ukifanya 200 10 sio yako yote ni fungu la 10.
Fungu la 10. Na hiyo fungu la
10 ustahili wewe ukule na stahili hata upatie mwenye na kufundisha, hata ustahili ukule. Wewe ukule 90, 10 umpelekee.
Nani mpelekee nani?
Huyo hata anakufundisha sasa tuseme.
Nani huyo? Mtaje ni nani?
Sasa pastor.
Yaani wewe achukue fungu la 10 umpelekee.
mchungaji wako
Iliandikwa wapi kwa Biblia?
Hapo sijui mahali imeandikwa.
Hakuna pahali popote ndani ya Biblia imeandikwa ati wewe uchukue fungu la 10 upelekee mchungaji. Najua nyinyi hamna makosa. You are so innocent. Ni vile amwambiagu ukweli.
Hiyo kitu nilikuwa nataka nijue inastahili.
Sasa unajua leo unajua leo. Unajua sadaka haipeagwi matajiri. Ndio naona nyinyi mnatoa sadaka kila siku. Yeye anaenda na gari kubwa, wewe unatembea route 11.
Ni lazima ukienda church Sunday hata mtoto umpatie sadaka.
Umpatie sadaka. Wapi Yesu unamjua? Yesu unamjua?
Namjua.
Unamjua Yesu? Wewe vijana wacheni hii tabia. Wewe mchanga inakuja juu. Yesu unamjua? Na wanafunzi wake unawajua? Kuna pahali walichukua sadaka kwa mtu.
Kwa Biblia sijawahi sikia
Hebu mpatie huwa pili. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Yesu unamjua?
Ndio.
Na huyu wanafunzi unawajua?
Ndio.
Kuna pahali walichukua sadaka kwa watu?
Hakuna, lakini ni tahadi kwa brother yangu hapa vile amesema.
Kuhusu nini?
Katika kuhusu tithe. Kuhusu hiyo sadaka.
Hebu tuambie.
Malaki inaongea.
Malaki inasema nini?
Tusome.
Soma Malaki ngapi? Usimwambie, wacha mwenyewe atoe.
Malaki ngapi?
Malaki gani ngapi?
3 kuteremka. Sasa 3 iko nyingi, kuteremka naye ni nyingi. Sasa ni gani?
Malaki inatuelezea tuache
Malaki ngapi? Wewe ngoja kidogo. Unajua hiyo ndio ujanja mnakuwa naye.
Chapter 3, chapter 3 Verse 2 kwenda chini.
Verse ngapi? Soma.
Malaki kwenda verse 2, 3:2. Lakini ni nani atakaye stahimili siku ya kuja kwake?
Ehe.
Au ni nani atakaye simama atakapoonekana yeye?
Aha. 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 Aha.
Kwa maana yeye ni mfano wa moto,
Ndio hiyo.
au mtu asafishaye fedha
Ndio hiyo baba.
ni mfano wa sabuni ya mtu
Hebu mpa mic, ni hiyo.
afuaye nguo.
Unaona katika Malaki inatuelezea kuhusu kutoa. Yote ni kuhusu mambo ya tithe.
Kutoa kwa nani?
Na kuna kuhani wako.
Ngoja kidogo. Unatoa unapea nani? Wapi imeandikwa? Tunataka kuona leo. Wapi imeandikwa ukitoa patia kuhani?
Na
Biblia hiyo. Biblia hiyo we. Ndio hiyo Biblia hapo soma.
chini hapo
Chini hapo. Soma hapo chini.
kuna pahali tunaenda kando kidogo na tunachanganya kidogo.
Soma hapo 6. Soma toa Malaki 3:6. Mpatie mic, mpatie mic asome.
Anang'ang'ana tu, ni Malaki 3:10.
Haya.
Wacha nikusaidie.
Wewe tukusaidie.
Hata usinilipe, ni bure nakusaidia.
Hiyo umepewa free of charge. Don't pay.
Malaki 3:10.
No refund.
Inasema, na hii haijasema mpatie mchungaji.
Haya, soma tusikie.
Ole wako. Inasema leteni zaka.
Leteni zaka. Mpe mic.
Sio fungu la 10.
Nini? Nini hiyo?
Soma kwa Kiingereza. Soma kwa Kiingereza.
Kumbe Kiingereza ni nzuri kuliko Kiswahili.
Kumbe Kiingereza kinaongea kivingine na Kiswahili kivingine.
Wacha tumalizie.
Malizia.
Inasema.
Yaani atuambia leo ya Kiingereza inaongea kivingine na hii ingine kivingine. Mpaka wewe mwenzako anakucheka.
Asante sana. Inasema leteni zaka. Zaka kamili. Zaka kamili ghalani.
Katika mpatie microphone.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mpe mic. Wapi mchungaji hapo nampatia zaka?
Zaka na tithe ni kitu moja.
Zaka unafaa kupea nani? Ndio nakuuliza.
Mbona hutaki niulize?
Sikuuliza, ni kujibu na jibu.
Yule akona ya Kiingereza atusomee.
Kwani Kiingereza kina nini?
Hiyo tu. Kama uko na Kiingereza, unajua mnatuchanganya. Zaka mnatuelekeza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pia Kiingereza, si uko na simu hapo? Uko na simu? Hebu toa. Kwanza kama kitambo utoe, mpatie huyu mwingine mic. Sasa mpatie yule, tutamaliza. Wewe unatoa fungu la 10, si ndio umeuliza swali? Huyu namuuliza hiyo fungu la 10 anatoa, anafaa kumpatia nani? Mpaka sasa hajasema ni nani. Maana anasema twende kwa kizungu, maana anasema hebu mpe huyu mwingine kijana. Mpatie kijana. Kijana.
Karibu baba.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani kakangu?
Kennedy.
Kennedy. Kennedy, wewe unatoa fungu la 10. Unapatia na nani?
Napeleka kanisa.
Kanisa. Uliambiwa na nani?
Mungu ndiye alisema hivyo.
Kwa andiko gani?
Gala ni kanisa. Gala. Ni go down bana.
Andiko gani iliambiwa uende upeleke?
Kwa andiko alisema
Nani huyo?
Malaki.
Akasema nini? Toa zaka, peleka katika ghala. Ghala ni nini? Ghala ni nini?
Ni store.
Kumbe unapeleka chakula kwa store ili wale watu ambao hawana waweze kupata, wapewe. Wewe, hebu twende kwa Yesu. Yesu we, kuna watu hapo wanasema wanafaa watoe wapeleke kwa mchungaji. Ni kweli? Namuuliza Yesu.
Ngapi ngapi?
10:7.
Mathayo. Mathayo 10:7.
Inasemaje?
Naye baba inasema.
Naomba usikize mzuri ndugu yangu. Huyo ni Yesu sasa. Nimetoka kwa watu wote, nimeenda kwa Yesu direct. Namuuliza Yesu, je, inasemaje?
Wewe Yesu, watu wanafaa kuchukua hiyo.
Unasemaje Bwana Yesu kuhusu mambo ya kutoa?
Inasema. Na katika kuenenda kwenu,
Yesu anaambia wanafunzi wake wakati mnapotembea tembea,
hubirini mkisema, hubirini Kisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
mkisemaje? Ndio.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Pozeni wagonjwa, Fufueni wafu, ndiyo, toeni pepo, toeni, toeni, tuende kazi.
Takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure. Msichukue fedha wala msichukue dhahabu wala fedha
Aha. Maliza.
wala mapesa, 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 msichukue.
Wala Mpe maiki.
Anayo
Azia hapo nikipanda hivi. Kumbe Yesu anaambia wanafunzi wake, mnapoenda kuhubiria watu msichukue nini
Fedha,
wala nini,
pesa, iko mapesa,
dhahabu wala nini.
mapesa, mapesa.
Soma hapo vile imeandikwa, wala nini, mapesa Kumbe ukihubiriwa hufai kuitishwa nini, na wewe ukihubiriwa unaitisha kwa nini?
mapesa, mapesa, pesa.
Ni wewe naongea naye kakangu. Haya, mpe huyu mwingine wa pili, mpe huyu wa pili, mwambie ateremke chini. Haya, kaa pale, kaa kiti hapo.
Kaa hapo, tumekupatia kiti huko, unapeteketa sana, kaa hapo.
Mpatie wa pili, mpatie wa pili, mpatie wa pili.
Haya, wa pili, haya.
Yesu amesemaje?
Ni kuhusu
Nakuuliza, Yesu amesemaje?
Huyo alikuwa kwa Malaki, achana nayo.
Haya, mpatie mzee. Wewe, Yesu anasema unapoenda kuhubiri usichukue nini
Dhahabu wala mapesa, mapesa.
wala nini, mapesa mapesa. Na hao wakichukua wanakuchukulia nini?
Anachukulia mapesa, mapesa kwa mchungaji
Unachukua unapeleka kwa nani? Unajua inafaa kupewa nani?
maskini.
Wewe unapeleka maskini.
Hapana, unapea mwenye anakuhubiria ndio mchungaji.
Ndio afanye nini?
Anastahili apatiwe wenye maskini, lakini yeye ndio anakula.
Oh, inafaa kupewa maskini, lakini yeye anafanya aje?
Anakula.
18 18 Luka.
Huyo amesema kinyumbani kabisa, anakula. Anakula kabisa.
Twende wali.
Ye 18.
Na 18.
Mambo ya Luka.
Sikia sasa.
Chambua haraka haraka.
Sikia sasa. Sadaka inafaa kupewa nani? Sikia sasa vile Yesu anasema.
Inasema 18:18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Huyo ni mtu mdosi. Alimuuliza Yesu. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Yesu akamwambia.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Naye
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo.
Akaulizwa, unajua amri? Usizini, usiue, usiibe.
Usishuhudie uongo. Pole baba. Waheshimu baba yako na mama yako. Akasema hayo yote nimeyafanya.
Nimeshafanya. Alijali.
Pole baba. Akasema hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Naam.
Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Akamwambiaje? Akaambia ule alisema mimi mambo yote nimeshafanya Bwana Yesu. Lakini Yesu akamwambia umepungukiwa na kitu ngapi? Moja.
Moja.
Kitu gani hiyo?
Viuze ulivyo navyo vyote
Viuze ulivyo navyo vyote
ukawagawanyie, ukawagawanyie maskini.
ukawaganyie nani? Mpatie microphone.
Anayo.
Yesu amemwambia ule tajiri auze vitu vyake akapelekee pasta ama apelekee maskini.
Apelekee maskini.
Lakini nyinyi mnapelekea nani?
Mpasta ndio
Naona ananona kila siku, na wewe unatembea pale Route 11 ukienda kazi, na yeye anaenda na gari, anaenda Range, wewe unaenda Route 11 kila siku.
anaenda na V8.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukipatia sadaka yako nani?
Maskini
Ukipatia maskini, si Mungu atakubariki?
mwenye ako klasi ya senior na hata chakula ni shida.
Hata kule kwenyu, hata kwa familia yako kuna maskini, si ndio? Hiyo fungu la 10 chukua, pelekea ndugu yako kama ni maskini.
Ni kweli.
Kama hajalipa school fees, msaidie kulipa. Ni kweli rongo?
Hapa nakubaliana na mimi.
Si hapo Mungu atakubariki. Utabarikiwaje wakati unapelekea mtu? Lakini mimi nawashangaa na nyinyi. Hebu imagine mtu ako na gari ya 20 million. 20 million. Mafuta yake unajua inakunywa mafuta ya kiasi gani?
Mingi
Mafuta mingi kabisa. Alafu wewe unatoka na ngiri yako moja unaenda kumpatia. Wewe naye nani anakuwa na akili? Nyinyi wawili.
Mimi ndio nakuwa mjinga.
Wanapatia mtu ako na gari ya 20 million. Mafuta anakunywa nani najazwa. Alafu unakuja unamletea ngiri.
Ni kutoa maji baharini ukaipeleka kwa kasima.
Hiyo maneno hiyo. Mambo safi. Wewe unaelewa, nafikiri umeelewa sasa. Sadaka unapewa maskini. Hata sisi Waislamu tunaambiwaje? 9:60 Qur'an. Same thing.
9:60 Qur'ani inasema sadaka
Sadaka Sadaka hupewa watu hawa mafakiri Unasikia hata Qur'ani vile inasema.
hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Vile Yesu tu alisema sadaka peleka kwa maskini. Qur'ani imesema Muhammad naye alipokuja hakumpinga manabii waliotangulia. Hata manabii wote kuanzia Musa walikuwa wanasaidia maskini. Naye Muhammad alipokuja akafuata nyayo za manabii wenzake. Akasema sadaka patia maskini na mafakiri. Fakiri ni yule mtu ajui hata atakula nini jioni.
Bwana.
Hana hata shilingi kwa mfuko. Anashindwa leo nitalala namna gani. Ndio naona sisi Waislamu, ukiangalia Waislamu wengi wanapenda kusaidia maskini. Kwa sababu hiyo ndio sheria iko. Lakini nyinyi mnachukua pesa mnapelekea mtu. Mtu anaenda anakaa Karen, anunua shamba lingine Kitisiru, anunua wapi? Kwa sababu nyinyi ndio mnampa. Nyinyi mnabaki hivyo hivyo.
Ndio wanafungua ma TV usiku na mchana.
Unaona hiyo ni makosa. Una swali lingine? Nani kuna swali? Haya, mpatie wa mwisho.
Huyu hajauliza swali na alikuwepo.
Ngoja ulize kwanza. Una swali wewe? Ungetaka kuuliza Waislamu?
Haya.
Narudi kwako. Haya, tuambie jina yako.
Okay, habari zenu.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Charles.
Charles nani?
Charles Mutisia.
Mutisia. Karibu katika mkutano. Unasemaje Mutisia?
Nataka tuanze, nimesikia mkiongea mambo ya sadaka fungu la 10. Nataka tuanze pale.
Kuanza kuhusu nini?
Nataka tuanze pale ili nami nikuonyeshe ya kwamba sadaka lazima tutoe kwa kanisa. Na fungu la 10 ngoja.
Sawa. Sawa.
Si unisikize, ni mimi naongea.
Nakusikiza. Haya, nakusikiza.
Nisikize, nisikize. Nataka nikuonyeshe tangu mwanzo sadaka ilikuwa inatolewa, hata wakati wa Yesu sadaka ilikuwa inatolewa.
Sikiza. Sijapinga, sikiza. Sikiza kwanza nikuweke sawa. Mimi sijapinga kutoa sadaka. Sadaka kila mtu anatoa, hata mimi natoa sadaka.
Nitakwambia.
Shida ni hii. Shida ni hii sadaka inafaa kupatiwa nani? Hiyo that's the main question.
Si unisikize, si unisikize.
Nakusikiza sasa.
Nisikize. Okay. Sadaka, jambo la kwanza, tunapelekanga kwa nyumba ya Mungu kanisani ama hekalu. Wakati huo ilikuwa inaitwa hekalu, lakini nyakati hizi sisi tunaita kanisa. Sasa turudi huko nyuma nyuma kabisa, tunamwona kwamba Habili na Kain ndio walikuwa wasaliwa wa kwanza wa Adam na Eve, si ni kweli?
Ngoja kidogo.
Ngoja nimalize. Sasa ukifanya hivyo hatutaelewana.
Kwa sababu unapoteza watu.
Pana.
Hatukuulizi mambo ya sadaka ya Kaini na Habili.
Hapana.
Hiyo ngoja kidogo.
Nisikize.
Ngoja kidogo. Nisikize kwanza, ninakuweka sawa.
Hatutaelewana. Mimi nitaondoka niende.
Nakuweka sawa. Okay, hata ukiondoka ni sawa kwa sababu wewe tu unataka kupoteza hawa watu wako kiwanja. Wewe waambie hii watu sadaka inafaa kupewa nani? Haya maliza, haya maliza, haya maliza.
Ngoja, ngoja. Okay.
Nimekupatia nafasi.
Kesho. Okay, kesho.
Endelea, endelea. Nimekupatia nafasi, endelea. Endelea.
Sinaendelea basi.
Haya, endelea.
Kesho nitakuletea pasi yenyewe inasema wakati Yesu aliingia kwa hekalu na akaona matajiri wakitoa sadaka zao, na akaona mwanamke mmoja alikuwa mjane na akatoa sekeli 2, na Yesu akasimama akasema, amini amini nawaambia, huyu mwanamke huyu ndiye ametoa zaidi kuliko wote, kwa sababu hawa wametoa kwa sababu walikuwa nazo. Alipeleka kwa madhabahu kanisani, kwa hekalu. Ngoja, ngoja, ngoja.
Andiko, andiko, andiko.
Ndio nakwambia.
Mambo ya maneno mimi naweza ongea mengi zaidi.
Sikia andiko.
Nataka andiko.
Sikia,
Sadaka inafaa kupatiwa nani? Hiyo tu short and clear.
Okay.
Wewe, Ali, ngoja kitabu. Hebu ngoja kitabu. Wacha kudanganya watu.
Mimi sijakangi, kesho nitakuletea pasi.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo chukua. Ndio hiyo ichukua.
Haya, twende kwa fungu la 10. Twende kwa fungu la 10.
Huyu hujamuelewa, ako na kanisa, labda anaona unafunga kanisa yake.
Sasa kueleze
Oh.
Muelezee pole pole.
kesho nitakuletea
Si kesho, leo, leo, leo.
Hapana.
Unaona sasa ujanja hii? Ndio ujanja ndio hiyo sasa. Hata nitakuletea kesho. Kesho tuambie saa hii hawa watu wako hapa, watu wanataka kujua ukweli wako unasema nini. Wapi? Hana andiko. Kwani wewe, hebu nikuulize swali wewe, hebu nisikize.
Ngoja kidogo.
Ngoja kwanza.
Kidogo, ngoja.
Ngoja kidogo.
Ngoja sasa.
Sasa wewe Unajua tunapoteza time. We are just wasting time.
Kuna waste time. Fanya search kwa simu, lete haya.
Wewe fanya search kwanza kwa Google, fanya Google kwanza, fanya Google kwanza kwa sababu anafanya kwa Google. Ngoja kidogo nimuulize swali. Ngoja kidogo, hebu mpatie microphone.
Anayo.
Wewe unamwamini Yesu?
Kabisa kabisa.
Yesu akisema kitu utakubali?
Si ndio?
Akisema kitu utakubali? Hampa mic. 18 18. Luka. Kataa hiyo sasa.
Hii mambo ni ya Luka. Kuna mahali Yesu anasema sitaki sadaka, nataka rehema.
Tutaenda huko kote. Kote
18. 18 inasi.
Ama tuanze na hiyo ya kwanza 12:7 Mathayo.
12:7 Mathayo. Asante sana.
Unafikiri unaweza mshinda Yesu wewe?
Na inasema
Wewe tumezaliwa na yeye hapa, tunakula githeri, tunakula ugali. Yesu alikuwa huko karne ya hiyo. Unaweza kumshinda?
Wezi. Sikiza, Yesu anakuambia sitaki sadaka.
Soma.
Inasema lakini
Mimi si Google. Wewe mimi angalia Ali, nakwambia wewe, mimi hapa I'm not Google, siendi kwa Google.
Google hakuna.
Wewe unaenda kwa Google. Mimi siendi kwa Google, naenda direct kwa Yesu. Soma.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
Wewe ndio naambiwa na Yesu wewe. Kama ungejua maana yake maneno haya.
Anasikia kweli?
Ako kwa Google. Wewe Hebu soma, soma.
Unasikia? Wewe unasikia?
Soma.
Inasema lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ndio. Mpe. Yesu anasema hataki nini?
Okay, alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu neno la Mungu liko na ufunuo. Alisema hivyo, lakini alikuwa anamaanisha nini? Tufunulie.
Tuambie wewe ulikuwa unamaanisha ni Mkristo?
Alikuwa anamaanisha wanadamu, alikuwa anaambia wanadamu wanahitaji rehema za Mungu.
Sio
Si kupewa sadaka. Wanahitaji rehema. Kwa sababu ngoja nikuulize, kati ya sadaka na neema za Mungu unaweza pata nini? Sadaka unapewa na mtu na neema za Mungu ni nini unaweza
Kumbe umekubali ya kwamba kidogo.
neema Rehema za Mungu na sadaka.
My friend, my friend, my friend. Unajua wewe kidogo, wacha kuongea mengi na hakuna kitu nasema.
Neema ya Mungu.
Allahu akbar.
Yesu amesema nataka rehema, sitaki nini?
Sio sadaka.
Amesema uongo kweli?
Maanisha nini?
Hiyo maneno anasema kumaanisha.
Ina maana inamaanisha uokote sadaka.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ali, ngoja kidogo. Hiyo maneno anasema Yesu alikuwa anamaanisha nini? Imeandikwa kwa Biblia. Mpe mic. Hiyo maneno naongezea, Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Haya maneno nasema ati alikuwa anamaanisha hivi. Imeandikwa wapi?
Si kuongeza naongeza ama kupunguza. Nataka ujue hivi bwana. Nataka ujue hivi. Kuna wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wakaambia ngoja, sikiza,
Hapa sasa kubali hiyo, ngoja kidogo. Kama unataka kusema kitu, kama ukitaka kusema kitu, unasema tusome andiko fulani.
Haya, okay.
Andiko isomwe.
Ninyi mnasema Yesu si mwana wa Mungu, hata nikusomee maandiko. Somee.
Tena umetoka kwa sadaka.
Tena umeruka tena kwa sadaka. Umeenda mwana wa Mungu.
Na mimi nimekuambia hiyo basi unasema nitakuletea kesho. Kwanza nikusomee ile niko nayo hapa ambayo Yesu ni mwana wa Mungu.
Ya nini hiyo?
Unasema ngayo si mwana. Nikusomee. Iko.
Haya, soma. Soma, wacheni asome. Mimi jameni, let us be fair. Nimekupatia time. Soma hiyo yako. Tena zako ni za nguvu.
Mathayo, yako.
Hata Biblia uelewe. Mathayo ngapi?
Nisome yangu utasoma. Wacha nisomee yangu utasoma.
Ah, soma yako.
Okay, Mathayo chapter 3 verse
Anaitwa mwalimu wake ni Google.
Si ngungu, mimi si ngungu. Ngoja. Kwani Hii ni Biblia.
Mwalimu wa Google.
Mimi nasoma.
Ah, soma, soma, soma baba. Ah, soma. Ngapi?
Ni Biblia.
Unasema haya ndio mwalimu anaangalia.
Mathayo chapter 3 verse 17.
Haya sasa.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana mpendwa wangu nimpendaye, nipendezwaye naye.
Okay.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Tueleze.
Ni wakati Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, mbingu ilifunguka na sauti ikatoka mbinguni.
Sauti ilikuwa ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Una hakika?
Ni ya Mungu.
Una hakika?
Akasema huyu ndiye mwana.
Taratibu. Mimi nataka Sikatai, sikatai.
Na si ni Biblia nimesoma. Biblia nimesoma.
Sikatai, sikatai, nakuuliza hivi. Sauti ilikuwa ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Yesu. Haya maneno, hii sauti ilikuwa ya Mungu ama si ya Mungu? Mpe maiki. 5:37 Yohana.
5:37 mambo ya Yohana 5:37 inasema.
Najua yeye alikuwa anaona ametamba.
Ametamba.
Haya, sasa sikia maneno sasa.
Kumbe ni zero minus.
Aha.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka
Yesu anasema yule Mungu ambaye amenituma mimi amenishuhudia Mungu.
amenishuhudia. Sauti yake, sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Sauti ya Mungu ya nani? Mpatie microphone. Mpe mic. Umesema sauti ilikuwa ya nani?
Ati
Umesema sauti ilikuwa ni ya nani?
Tumesoma wapi? Umesoma wapi? Umesoma, siku nasikiza, niko naangalia. Ulikuwa na
Soma yako 5:37 Yohana. Soma yako. Wacheni asome yake. Unajua wewe unajifanya mjanja.
si kujifanya, tunasoma Biblia.
Soma hiyo yako ya Google. Mimi siendi kwa Google. I just go direct to the Bible.
Unasema Wewe Yohana 5
37 soma.
37 bwana.
Soma hiyo yako ya Kizungu.
5:37.
Na usome watu wasikie. Hawa watu wanataka kusikia vile maneno yako nasema.
Time imeisha, mmechukua. Saa hii dakika 10 na nini imebaki, si ndio hii?
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Saa 12.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Saa 12 saa hii.
Haya maneno ya kweli uongo?
Kwani hii inaongea kuhusu nini? Hii inaongea kuhusu nini?
Hebu soma. Rudia tena.
Inaongea kuhusu nini?
Utajua tu.
Huyu ni Yesu alinena akasema, Baba aliyenipeleka, Mungu aliyemtuma alimshuhudia sauti yake
Aje? Haiko aja.
hamkuisikia wakati wowote.
Kumbe sauti ya Mungu haijasikika wakati.
Sikia. Yeye sisikie.
Chukua mic Ali. Chukua Ali mic, chukua mic. Unajua mtu ambaye hataki kuelewa, hebu mpatie ule wa mwisho.
Haya.
Kamau. Haya maneno tunasema ni ya urongo ama ni ya kweli?
Ni ukweli.
Na huyo anasema nini?
Si Biblia inasema sio wewe unandoa na akili yako ni.